Saa imefika, sio sisi tufanye kazi. Tusifanye bila kumuuliza Mungu, afanye kazi Mungu mwenyewe. Sisi tuweke pembeni uwezo wetu, uelewa wetu, elimu yetu, ubinadamu wetu. Ni saa ya Eliya kuzika utu wake na Bwana aifanye kazi yeye mwenyewe. Eliya anaambiwa, nenda nikakufundishe namna ya kujenga ujasiri katika Bwana, sio katika ubinadamu. Eliya alikuwa ni jasiri sana, jasiri. Anamwambia Ahabu, kama Bwana aishivyo ambaye ninasimama mbele yake. Ukisoma maneno ya Kiebrania ni kama yanamuondoa Ahabu kwamba wewe ni kama sikuoni. Yaani Ahabu, wewe ni kama sioni mtu mbele yangu, ila ninayemuona ni Bwana. Yaani mbele ya kiongozi wa nchi anamwambia Ahabu, mbele yako sikuoni wewe, ninamuona Bwana. Na tunakoelekea watumishi mlioko kule kwa Kaisari, jiandaeni, saa inakuja mtalazimika kusema hayo maneno kwamba mbele yangu sioni kitu kingine, sioni mshahara wangu, sioni bosi wangu, ninamuona Mungu wa mbinguni. Eliya alikuwa jasiri sana, lakini huu ujasiri ni wa Petro wa zamani. Eliya alikuwa anajiamini yeye mwenyewe. Mungu anamwambia nenda kauzike utu wako, it is my time, nataka nifanye kazi kwa utu upya nitakao kupatia. Kwa hiyo anaambiwa nenda kauzike utu wako. Alikuwa anafundishwa unyenyekevu, afiche kiburi. Maombi kazi yake ni kuleta unyenyekevu kwetu. Tuzike kiburi, Mungu alete unyenyekevu katika maisha yetu. Tuelewe kwamba we are nothing bila Yesu. Sisi ni kama yule punda tu ambaye aliambiwa, alienda Yerusalemu na watu wakatandika mavazi na punda akatembea juu yake na wakaimba hosana, na punda akadhani anaimbiwa yeye, kumbe anaimbiwa kwa sababu amembeba Yesu. Wana Dodoma Kati, mbebeni Yesu kwa jina la Bwana. Mkimbeba yeye atafanya mambo makubwa kupitia ninyi.